E bana, msikilizaji, track hewani Taita Taveta. Ni track ambayo iliweza kupigwa pale na wasanii wa hapa hapa nyumbani 006. Na leo msikilizaji bana, mambo yako fresh, mambo yako poa kabisa. Leo bana msikilizaji, mgeni ambaye niko naye studio anajulikana kama Caleb pale. Nitakuwa nampatia nafasi pale aweze kujitambulisha zaidi, aweze kutuambia bana. Caleb si mara ya kwanza msikilizaji pale ambapo utakuwa unasikia sauti ya Caleb ama ushaisikia sauti ya Caleb. Nadhani itakuwa ni mara ya pili ndani ya mitambo, ndani ya masafa ya 92.1. Bana Caleb, inakuwaje mwanangu?
Inakuwa fiti kabisa kakangu kaka Juma.
Uko poa?
Niko fiti kabisa.
Bana, harakati zinasemaje mwanangu?
Harakati zinakuwa ziko barida kabisa.
Yaani kuanzia ile siku tuonane ilikuwa kitambo sana.
Kabisa. Ilikuwa miaka kama moja hivi imepita bana, siku mingi kadha wa kadha.
Siku nyingi sana.
Lakini tunashukuru Mungu anasaidia.
Ndio.
Mungu anazidi kuwa mwema.
Aha.
Tunazidi kusukuma na ile gurudumu.
Ndio.
Ndo mambo hayajakuwa vizuri vizuri.
Okay.
Serikali ndio hiyo, lakini bado ni yetu. Sisi kama majenzi tunasema lazima tuendelee kujituma. Kwa sababu kujituma ndio jambo la msingi.
Ndio. Asante sana. Labda nikuulize tu Caleb pale.
Kabisa.
Kwa msikilizaji pale anasikia sauti yako labda kwa mara ya kwanza pale, labda umfahamishe Caleb ni nani, ametokea wapi, na leo tuambie mbona uko Taveta ndugu yangu.
Asante sana kwa fursa hiyo kaka Juma. Kwanza kwa wale wasionifahamu majina kamili ni Moses Caleb Mwasi.
Ndio.
Ni mzaliwa wa Taita Taveta.
Ndio.
Maeneo ya Werugha.
Yes.
Kule Wundanyi sub county.
Aha.
Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu niko nafanya katika shirika la Atanas Mbele Foundation.
Ndio. Yes.
Nikiwa kama director wa masuala ya vijana, art, culture na masuala ya talanta.
Ndio. Aha. Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo leo ni jambo gani haswa ambalo limekuleta Taveta leo?
So mimi nikiwa kama director katika shirika la Atanas Mbele Foundation, leo tulikuwa tuko na siku muhimu zaidi.
Yes. Ndio.
Ikiwa kwamba leo tunasherehekea siku ya kina mama ya wa mama wa mashinani. International Women Day Rural.
Women Okay.
Yeah, so hiyo ni kuja kusupport mama zetu kwa sababu mama zetu wanafanya jambo la msingi sana.
Ndio.
Wao ndo wanafanya mambo ya ukulima na wanatutafutia pesa.
Aha.
Hata mimi mwenyewe nimekuzwa kwa msingi huo.
Ndio.
Mamangu akiwa pale anajitafutia tafuta mpaka nimekuwa mtu kama hivi.
Ndio.
Mama wa mashinani amefanya jambo kubwa sana.
Okay, sasa labda niulize tu swali moja.